Hizi ni taarifa za usajili za Manchester United. Taarifa kutoka Transfermarkt zinaripoti Manchester United wako tayari kuvunja benki ili kuweza kumpata winga wa Kibrazil Vinicius Jr kutoka Real Madrid kwa dau la pauni milioni 150. Lakini Manchester Evening wanaripoti United itakuwa tayari kutoa kiasi cha pauni milioni 130 ili kuweza kumpata nyota huyu ambaye kwa sasa anafanya vizuri na klabu ya Real Madrid. Lakini Transfermarkt pia bado anaripoti kwamba United inamhitaji kwa udi na uvumba beki kutoka klabu ya Benfica nchini Ureno, Antonio Silva, ambaye inaelezwa dau lake linakaribia kuwa pauni milioni 70. Lakini beki mwingine anayetajwa na Transfermarkt anapigiwa upatu na kuwindwa na United katika dirisha hili au dirisha kubwa ni Yolo Leni ambaye anakipiga na Lille ya nchini Ufaransa. Na hawa ni wachezaji ambao wako kwenye malengo ya muda mrefu ya United ili kuweza kuboresha kikosi chao chini ya Ineos ambao kwa sasa wanatarajia kuibadilisha kabisa United. Lakini pia inatajwa Joao Neves kutoka Benfica ni kiungo ambaye anawindwa kwa ukaribu na United, huku maelezo yakieleza United imeanza mazungumzo ya kumpata kiungo huyu, lakini klabu ya Benfica ya nchini Ureno imekanusha taarifa hizi, huku release clause ya mchezaji huyu ikiwa ni paundi milioni 103. Ikumbukwe tayari United wamempeleka beki Alvaro Fernandez kujiunga na Benfica, huenda hii ikachagiza kumpata Joao Neves, na hivyo United inahitaji nyota wawili kutoka Benfica, Antonio Silva na Joao Neves. Halikadhalika United imefikia mwafaka wa kumbakiza winga Amad na wanaamini kabisa atakuwa ni mtu muhimu kwenye kikosi hicho, na ikizingatiwa kwamba winga mwingine Facundo anatarajiwa kuondoka kwenye dirisha hili la usajili. Hizo ndizo update za Manchester mchana wa leo.